Mungu uliyeinuliwa zaidi ya wanadamu wote. Wewe ni Mungu mzuri, Baba yetu wa mbinguni, uliyetufinyanga na kutuumba, ukatuweka tuzae matunda, ndiye ambaye umetupa tena fursa na neema ya kuamka, uzima na afya njema ambayo umeachilia katikati yetu. E Bwana, tunalihimidi jina lako kuu linalopita majina yote, jina la Yesu lenye neema, jina la Yesu lenye ulinzi, jina la Yesu lenye kibali. Bado kila anayeliita linampa nguvu ya kwenda, kila anayeliita linampa nguvu ya kuwa hai tena. E Bwana, lihimidiwe jina lako tena Yehova, kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetupatia, ambayo Mungu umetembea pamoja na sisi kwa kibali chako. Ni wakati mwingine tena Yehova, tunajikabidhi wakfu mikononi mwako katika ibada hii ya alfajiri, tukisema asante kwa ajili ya maombi yaliyopita, asante kwa ajili ya kila nafsi iliyoamka kuomba, asante kwa ajili ya kila moyo uliojiachilia kwa Bwana, ibada njema madhabahuni kwako Yehova. Asante kwa ajili ya kila sauti ambayo imenena manukato mazuri katika madhabahu yako. Mungu usikiae, wewe uliyeketi mbinguni, usiyeacha kutenda, ukayajibu maombi ya watoto wako na machozi yao waliomimina asubuhi njema ya leo, wakati ambako wanatangua kila mitego, wanatangua kila vita, wanatangua kila aina ya vikao vya giza, wanatangua kila aina ya uharibifu. Umekuwa katikati yao Yehova, na hata sasa umetenda kinyume na kila vita za giza, kinyume na kila maroho ya kila namna, kinyume na uasi na ibada za mizimu. Sante Mungu uishie daima na milele. Ndiposa tunajikabidhi mikononi mwako katika asubuhi njema ya leo, tunapoyainua malango ya familia zetu mahali ambako watoto wako tumelala, maana imeandikwa, hata alipoinuliwa nabii mke Debora, ndipo vita ilipoinuka malangoni. Hata watoto wako yamkini wanapoamka usiku kwa ajili ya maombi, ndiko vita inazidi, ndiko vita inasambaa, ndiko vita inazidi kuwa kubwa. Lakini lihimidiwe jina lako e Bwana, kwa sababu hata katika vita hiyo unawapa nguvu ya kushinda tena zaidi ya kushinda. Nasi tunayaombea malango yetu, tunawaombea wote walio katika malango, wako watoto, wako wenzi, wako watumishi ambao Mungu anatusaidia kazi, wako wageni na wajakazi, kila mmoja kwa jina lake. Mungu umetupa neema ya kuwa nao katika malango haya. Tunalihimidi jina lako kwa ajili ya kusanyiko hilo, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya watu hao, e Bwana. Nasi tunayabariki malango ya familia zetu Yehova, ukayalinde malango ya nyumba zetu ukayabariki, hata wakati huu wa siku nyingine tena tunapojiandaa kwa ajili ya kwenda makazini, tunakabidhi kila hatua ya miguu yetu katika mikono yako iliyo hodari, tukifunika njia kwa damu inenayo mema, tukifunika barabara mahali ambako watoto wako tutapita, mahali ambako tutakanyaga siku hii ya leo, tunaifunika kwa damu ya neema, ile damu inayonena mema, damu ya kibali, damu ya mwanakondoo isiyokuwa na waa wala hila ndani mwake. Nasi tunaifunika barabara hiyo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba neema ya kutembea pamoja na wewe katika siku hii. Tunaomba neema ya kutembea pamoja na wewe katika majira ya ratiba ya siku njema ya leo. Ninapofunika kila hatua yetu kwa damu inayonena mema, ninapofunika hatua za mahali ambako tutapita kwa damu inayonena mema, damu nzuri ya Yesu Kristo, damu ya kibali, ikatupatanishe na anga na ardhi, ikatupatanishe na kila nafsi, ikatupatanishe na kila mmoja katika maisha ya kiroho. Nasi tunajiungamanisha na ibada hii alfajiri, e Bwana, tunapoziangusha kila ngome, hekima za giza, tunapoangusha ile risti ya mpinga Kristo, maroho ya giza, mauti, uasi, uharibifu wa kila namna, tunasimama kinyume nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mamlaka zote za giza, nguvu za mpinga Kristo tunaziangusha, tunazipiga, maroho ya kila namna, hekima za kuzimu, ufatilizi wa kila namna, tunavuruga, tunaharibu, tunaangusha ngome za kila namna, hekima za kigiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali kokote ambako kumesimamika ibada ya giza, ndiposa tunaachilia moto ulao, tukiangusha hizo ngome, tukiangusha hivyo vikao, tukiangusha huo ufatilizi, tukiangusha hizo hekima, tukiangusha uchawi na kila aina ya kafara na kila aina ya mizimu, maroho ya kila namna, mahali kokote ambako majina yetu, nafsi zetu Hisia zetu zimekamatwa, ndiposa tunasimama kinyume nazo katika jina la Yesu. Minyololo ya kila namna, mikatare ifungayo hatua za watoto wako, inayofunga mikono, inayofunga miguu, ili hatua isifanyike, ndiposa tunaangusha hiyo minyororo, tunakata hayo mamikatare, tunateketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kifalme tunaita, neema ya kifalme tunaikiri sasa. E Bwana, ukasimame Mungu mwenyewe katika hatua ya maisha yetu, ukadhibitike Yehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninainua ibada hii, nainua majina ya watoto wako ambao umewapa neema ya kuamka. Uliwalinda kwenye usiku, lakini leo Mungu nuru yako imewaangaza hata wakawa hai katika vitanda vyao. Ndiposa na wakabidhi mikononi mwako, ndiposa ninainua majina yao, ndiposa ninainua mahali walikoketi muda huu, mahali ambako ibada hii inafanyika kutokea katika nyumba zao, mahali ambako umemsimamisha mwanamke huyu kama nuru, ndiposa ninapabariki, ndiposa ninapainua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ngome za kaskazini nazibomoa, ngome za kusini, magharibi na mashariki, ngome za kila mahali ambako zimetegwa wazi na siri, ngome za kila namna ambazo zimetamkwa au zimeandikwa na kuchora, ndiposa naziangusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako e Bwana inayotenda kazi tunaialika sasa itembee pamoja nasi, maana umesema katika maandiko, hutaitwa tena aliyeukiwa, bali utaitwa kwa jina la Bwana litokalo katika kinywa cha Bwana, maana umetufurahia, maana umetufurahia, maana umetufurahia. Ukasema, nimelichora na kukuchora katika kitanga cha mikono yangu, na kuta zako zinakuzunguka daima. Ndiposa nasi e Bwana tunaomba neema ya kuchorwa katika kitanga chako, neema ya kutamkwa upya, neema ya kuinuliwa tena, neema ya kusaidiwa tena, neema ya kusaidiwa na kuongozwa tena na mkono wa Roho Mtakatifu. Ninabariki ibada ya sifa, vinywa vya sifa e Bwana, watoto wako wanaachilia katika madhabahu hii ya alfajiri ya leo. Ninaachilia shuhuda mbalimbali, maneno ya baraka, kila ambacho kitaachiliwa katika masikio yetu alfajiri hii njema ya leo, tunakibariki, tunakiinua katika madhabahu hii njema. Ukatembee pamoja nasi Mungu Mwenyezi, ukatende kwa ukamilifu na kwa uaminifu katikati yetu, na neema na rehema na uweza na nguvu na kibali na utukufu na heshima na ufalme ni vya kwako, hatuvigusi. Basi e Bwana, na useme pamoja nasi katika masikio yetu, na ujidhihirishe kwa uzuri na kwa utakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba, nimeamini, kwa kuwa Mungu umesikia maombi haya. Kristo Yesu uishie daima milele na milele. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ala.
Amen.
Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, Furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hata acha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakili langu jina mbele za Babae, anipe pahali pema mbinguni nikae. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakili langu jina mbele za Babae, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba kweli, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Na tuongeze tena makofi kwa ajili ya wimbo mzuri na kwa ajili ya sauti ya baraka ambayo Mungu anatupatia asubuhi ya leo. Rose, Mungu akubariki tena na tena. Mungu akubariki tena kwa ajili ya ibada ya sifa na namna ambavyo Mungu amekupa neema ya kutubeba kwa maombi mazuri. Mungu akubariki mno mno mno. Basi nitumie fursa hii, mtu wa Mungu, neema ya Bwana iwe kwako. Wewe ambaye umepata fursa na uwezo wa kuweza kuamka, karibu sana katika maombi haya. Tunaendelea na wiki ya maombi ya jina. Nikushukuru wewe ambaye umepata fursa na neema ya kuamka saa 9:30. Oi, kwa kweli Mungu awabariki sana. Hii nayo ni neema nyingine ambayo Mungu amekupa neema ya kuamka saa 6, saa 9 za usiku kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. Kwa kweli you are surprising me my people, kwa sababu namna ambavyo umepata kibali cha kusimama katika marango. Mungu akutie nguvu wewe ambaye unapata fursa hii na neema ya kuomba. Usikome, usichoke, tusonge mbele kwa namna ambavyo Mungu anatuwekea foundation nzuri. Asanteni sana wote ambao mnaongoza maombi hayo, ambao mnapata neema hiyo. Ninaamini ya kwamba kuna kitu kikubwa cha Mungu kinazaliwa katikati yetu. Basi leo hii ni siku ya tatu. Nikupongeze kwa ajili ya Sabasaba iliyopita salama, na tumshukuru Mungu kwa ajili ya namna ambavyo Kuwa salama na tunaendelea kuwa vizuri tu kwa namna ambavyo Mungu anatujalia na anatufundisha, kwa sababu katika yote hayo mimi ninaamini kuna kitu Mungu pia anatufundisha kama mtu binafsi, lakini kama nchi, namna ya kwenda na namna ya kutengeneza pale ambako vitu vinakuwa havijakaa vizuri. Tumeombea mpaka sasa majina 40, tumeyatamka kwa Bwana, kila jina kwa wakati wake tumeliita, na tunaamini Mungu amesikia kwa kadri ambavyo ametupa mzigo wa kuwaombea hawa watu. Na leo hii tutakuwa na maombi ya majina mengine 20 ambayo tutatamka kwa Bwana. Mpaka sasa tuna majina takriban 103 ambayo yameandikwa katika list yetu. Mara nilifanya cross checking na kuhakikisha kwamba hakuna jina hata moja ambalo liliandikwa na mkono wa mtu lililopotea. Kila majina niliaccommodate na ninaamini kila jina limetokea. Kwa wale ambao hawakuandika tu ndiye ambao siku accommodate, lakini wale walioandika nilihakikisha kwamba wapo katika listi. Na leo hii kwa neema ya Mungu tutakuwa na fursa ya kumwombea Agnes Mlokozi, Francia Ulio, Dorothea Isaac. Na Dorothea Isaac huyu mnamkumbuka alipata ajali tena hivi karibuni na nikasahau kabisa kutoa taarifa zake, lakini alinijulisha alipata ajali na sijajua anaendeleaje. Kweli Mungu anisamehe, nimeshindwa kuwa faithful kwa mtu huyu. Amepita kwenye vita nyingi sana huyu dada. Mtakumbuka alifanywa upasuaji wakati fulani, mtakumbuka tumeenda kumuona, na hapa juzi juzi amepata ajali na mume wake akiwa kwenye bajaji, lakini Mungu amsaidia mume wake akawa salama kwa kiasi fulani, yeye ndiye akawa amekimbizwa hospitali Aga Khan. Asante dada Hilda kwa taarifa hiyo, nilisahau kabisa kutoa taarifa hii, lakini namshukuru Mungu. Labda kuanzia hapa sasa tutaanza kumtafuta na kumjulia hali, na tunaamini Mungu anaendelea kuwa mwema kwake. Kwa hiyo tutamwombea tena leo tunapokumbuka jina lake. Tunaye Josephine Saria, tunaye Happiness Faeli, tunaye Janet Nyakato Karisti, tunaye Eunice Ngoro, tunaye Jenny Batezi, tunaye Margaret Ndokole, tunaye Gloria Glowe, tunaye Agnes Kapinga, tunaye Agnes Kapinga, tunaye Kalimelina Moshi, tunaye Jacqueline Mosha, tunaye Janice Songo kwa kushabakiza, Irene Charles Kikwa, lakini pia tunaye Margaret Augusto Mroso, tunaye Happiness Cosmas, tunaye Lydia Mlokozi pamoja na Neema Mwakila, Kwa hiyo haya ni majina ambayo tutayaombea leo hii na kuyatamka kwa Bwana ili Mungu aweze kudhihirika na kuonekana katika ibada hii, aweze kudhihirika na kuonekana katika ibada hii. Lakini pia kesho tutaendelea na majina mengine ili Mungu atupe tena fursa na neema ya kufikia mwisho wa majina. Na kumbuka kwamba wakati naendelea kuombea majina ya wewe kubatizwa na kuzaliwa, nilisisitiza ya kwamba majina ni mengi, na nilizungumza jana kwamba tuna majina mengi, na wewe ni wajibu wako kuendelea kulitamka jina lako lolote ambalo unatembea nalo katika maisha yako kwa kadri ya namna ambavyo Mungu anakupa fursa ya kulijua jina lako, Wakati naweka msingi nilisoma kitabu cha Danieli, nitakirudia, alafu then leo nitasoma tena mistari mingine miwili itakayotupeleka kwenye kujifunza zaidi. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 6, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Kitabu kile cha Daniel sura ile ya kwanza mstari ule wa 6, mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 7 ndio ilikuwa foundation yetu ya majina. Inasema hivi: basi katika hao walikuwepo baadhi. Naomba nianze pia mstari wa 3, nafikiri utakuwa na kitu kizuri. Anasema mfalme akamwambia Ashpenaz mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme, na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mstari wa 5. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na hiyo na ya divai aliyokunywa, akiwaagizia walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego, na Azaria akamwita Abednego. Mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akawaomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Wakati nazungumzia somo hili nilisisitiza vitu vichache hapa, naomba nivirudie. Yawezekana kuna mtu akuwepo au mlikuwepo, lakini tunakazia maarifa. Jambo la kwanza nilizungumza kwa habari ya tafsiri ya majina ya wakina Danieli yale ya awali, kwamba yalikuwa na majina yenye tafsiri nzuri kabisa. Mojawapo ya jina lilimaanisha Mungu ni hukumu yangu, manake Mungu atamhukumu, atasimama kama hakimu, ni hakimu wake, I'm sorry, atasimama kama hakimu. Jina jingine lilimaanisha neema ya Mungu inakuwa juu yake. Lakini watu hawa, kumbuka, walikuwa watu bora katika ufalme. Inasema walitoka katika uzao wa kiungwana, uzao wa kiungwana, yani walizaliwa kutoka katika tumbo lililobarikiwa. Kama tungekuwa tunazungumza kwa habari ya Bikira Mariamu na Yesu, kwamba Yesu alizaliwa kutoka katika tumbo lililobarikiwa, tumbo ambalo lilikuwa na uungwana ndani yake. Na hawa watu walizaliwa kutoka katika uzao wa kiungwana. Biblia imesema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi ya kwamba awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao namba moja ya kifalme. Maanake hawa ni wakuu from the beginning, uzao wa kifalme, wana ukuu ndani yao, wana utawala ndani yao, wana mamlaka ndani yao, na uzao wa kiungwana. Maanake hawa hawajazaliwa na matumbo yenye uharibifu ndani yake, uzao wa kiungwana. Lakini vijana ambao walikuwa mahandsome na wajuzi, wenye hekima na uelevu. Kwa hiyo mara nyingi adui akitaka kukupiga, si kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ila ni kwa sababu ndani yako kuna kitu cha baraka kikubwa sana. Kwa hiyo Mungu, adui akihitaji kuvuruga destiny yako, hatima yako, yani ukiona hatima yako inavurugika, ujue wewe umebeba kitu kikubwa sana, ila tu bado haujajua namna gani unastahili kwenda kwa Mungu ili Mungu apate kukunusuru. Na ndio maana nikasema kwamba hawa watu walipohitaji kubadili mitazamo, hatima zao, kuondoa uungwana ndani yao na kupiga roho ya kifalme ndani yao na kuwaangusha katika habari ya hekima zote, hawakudiri nao tu hivi. Jambo la kwanza, walibadilisha hatima ya majina yao, wakawavarisha majina ya miungu, wakawaita kwa majina ya miungu, yanatamkika vizuri. Ukisikia kitu Shadrach unasikia raha fulani Shedi. Ukisikia mtu sini Abednego unasikia raha, lakini nje ya jina lile au intention ya aliyeita haikuwa kuwabakiza kwenye ukuu, ilikuwa intention ni kuwaunganisha na madhabahu ya nchi. Unaelewa vizuri intention ya muhitaji. Na maana nikasema kwamba unaweza kuona jina Emanueli lina maana nzuri ya Mungu katikati yetu, lakini aliyekuita hakumaanisha Mungu katikati yenu, alimaanisha yule mtu ambaye alikuwa amelibeba lile jina na tabia zake na mwonekano wake na mweleko wake, akasema huyu awe kama yule, kwa sababu nyuma ya kila jina kuna nguvu inayo operate. Nyuma ya kila jina kuna nguvu inayo operate. Na ndo maana nasisitiza kwamba jina la kwako hukujiita, uliitwa. Na kama ulipata neema ya kuitwa na mzazi ambaye nyuma ya jina lako kuna jambo jema, tunambariki huyo mzazi. Lakini kuna wazazi ambao waliita jina nyuma ya tafsiri ya jina lako au nyuma ya kiu na hamu ya kukuita hilo jina ilikuwepo na intention nyingine, maanake kuna nguvu nyuma ya hilo jina. Kwa hiyo utaonaje hapo? Utaona kwamba, acha nikuelekee vizuri hapa, haya majina ya wakina Meshaki na Abednego si ni majina ya miungu? Na ndio maana katika sura ya 3 Nebukadneza anaposimamisha sanamu anaamuru kila mtu ainamie sanamu na kuiabudu, including wakina Danieli waisujudie ile sanamu. Lakini kwa sababu wakina Danieli ni uzao wa kiungwana, sio watu wa miungu, na bahati nzuri walijitenga mapema sana na vyakula, walijitenga na vinywaji, walijitenga na kila taratibu ya kigiza. Ndiyo maana walikutana na vita kubwa sana katika kupishana na ibada ya sanamu. Kwa hiyo narudia tena hapa, mwanamke mwombaji, jina lako unapoona wakati mwingine ni jina zuri na lina tafsiri nzuri, lakini kuna kivita kinaenda, jua ndani yako una ukuu, ndani yako una uwezo wa kufanya vizuri, lakini tu ni kwa sababu aidha umejiungamanisha na kila ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, au haujajua namna gani ya kutembea vizuri, na ndio maana una experience all those challenges. Acha nikusomee kitu kimoja hapa, kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4. Nikwambie nguvu ya jina, sura ile ya 4. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo Mungu mama anaachilia jina kwa mtoto. Kwa hiyo nyuma ya jina Yabesi kuna huzuni, nyuma ya jina Yabesi kuna huzuni. Lakini Biblia inasemaje? Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko wenzake, kuliko nduguze. Manake ndani yake kuna ukuu, ndani yake kuna kibali, ndani yake kuna heshima, ndani yake kuna mamlaka, ndani yake kuna kupendwa. Lakini jina sasa linampa huzuni muda wote, kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kama ungenibariki kwelikweli na kunizidishia uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nawe, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Manake yeye ameishi, ana kibali kwa ndugu zake, ana kibali kwenye jamii, ana kibali kwenye nchi, lakini huzuni haijawahi kumwacha, haijawahi kumwacha. All the time ni huzuni, all the time ni huzuni. Anasema kwamba nina huzuni kwa sababu ningekulingana, ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Lakini God helps, akamsikia. Alipomsikia akambadilishia. Na ukiendelea kusoma utaona Yabesi maisha yake yanabadilika. Kilichosababisha Yabesi apite kwenye uchungu na huzuni si kwa sababu alikuwa mtu mwovu huyu, ila ni kwa sababu kulikuwepo nguvu inaoperate nyuma ya jina lake. Kulikuwepo na nguvu inaoperate nyuma ya jina lake, na kwa sababu hiyo nguvu inaoperate nyuma ya jina lake imemsababishia uchungu. Lakini alipogundua akaingia magotini, akamwambia no, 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 no. Nimezaliwa katika hali ya uchungu, jina langu limebeba nguvu ya uchungu, maisha yangu ni ya huzuni, sioni raha, sioni furaha, ni mtu wa mudi, nisaidie Bwana. Na Mungu akamsaidia. Unajua kuna wanawake ambao yani yeye ukimgusa kidogo tu amenuna mpaka asubuhi. Unaamka na mudi, unalala na mudi, miaka na miaka, na hujawahi kuona kama ni kitu cha furaha. Wewe unasemaga tu niguse uone, niguse uone. Kwa hiyo kuna vitabia vingine viko ndani ya watu havijatokana kwamba ni maumbile yao, ila kuna power behind that ina control maisha yako. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, kama kuna chochote ambacho kinatokana na nguvu ya jina lako na kimekuwa mateso kwako, hakijakupa amani, hakijakupa furaha, hakijakutambulisha kwa ubora, Na Mungu wa neema naye mwamini akubadilishie tena hozi yako, upate tena fursa ya kutembea kwa ushindi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu anaweza kukusaidia kwa namna hii. Kwa hiyo katika kila nyuma ya jina kuna nguvu. Twende kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 16. Aha, nataka nikuoneshe kitu kingine hapa. Mathayo 16 na ule mstari wa, let me check it here. Mathayo 16, Mathayo 16 na ule mstari wa 13. Inasemaje? Inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unajua hapa kitu ambacho nakitafuta, huyu Petro huyu Mungu Yesu Kristo anasema wewe ndiwe Simoni wa Bar-yona, heri wewe Simoni Bar-yona. Ukisoma kule nyuma, wakati Yesu anachagua mitume wake na wanafunzi wake, mtume wa kwanza aliitwa, tunamuita mtume huyu Petro, jina lake la awali alikuwa Petro, alikuwa yeye ni Simoni Bar-yona. Kwa hiyo Petro limekuja kuitwa na Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuja kulibadilisha. Ukifuatilia katika Biblia, Petro ni Simoni, maana yake ni mtu ambaye hana msimamo. Tafsiri yake ni mtu ambaye ni kama anasikia, lakini ni mtu ambaye hana utulivu ya ndani yake, hana utulivu ndani yake. Ndiyo maana neno Bar-yona, Simoni. Kwa hiyo Yesu alipogundua kwamba hii ngoma imemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ikatambua kwamba huyu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa kufunuliwa huko, Yesu Kristo immediate akasema, from today wewe sio tena Simoni asiyekuwa na msimamo, sio tena Simoni unayeyumbayumba. Tangu leo wewe ni Petro, ni Kefa, wewe ni mwamba, na juu yako nitalijenga kanisa. Just imagine kanisa lingejengwa kwenye mtu ambaye hana msimamo. Leo mngekuwa mnapigwa mafuta ya upako, kesho mnalishwa keki za upako, kesho kutwa mnazamishwa kwenye maji, kesho kutwa kutwa inayofuata ile kutwa kutwa inayofuata mnaogeshwa kwenye mtori. Yaani mngekuwa tunapigwa vituko hapo. Lakini alipoona Simoni alifai kabisa kusimama kuwa jina la kubeba kanisa, akasema from today wewe utaitwa Petro, utaitwa mwamba, maana yake utakuwa imara, na juu yako nitalijenga kanisa. Na from today hatusikii sana habari za Simoni, tunasikia habari za Peter. Hatusikii habari za Simoni Bar-yona, tunasikia habari za mwamba Petro, tunasikia habari ya Santi Peter, tunasikia habari ya askofu wa kwanza wa kanisa Petro. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alibadilisha hatima ya jina, akamwambia from today wewe ni Petro, wewe ni mwamba, kanisa litajengwa kwako, wala milango ya kuzimu haitakushinda. Ukisema A ni A, ukisema B ni B, ukiingia kwenye vita itajulikana kuna mtu anaomba. Oh my God, my Lord, na Mungu akupe neema ya kukupa direction. Unapita katika jina lipi? Unapita katika mtazamo mpi? Yawezekana umekuwa mtu wa kuyumbayumba, unapelekwa na upepo, haujajua nguvu ya jina la Yesu iliyoko ndani yako. Tumeshaambiwa tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume, na jina la Yesu likiwa ni jiwe kuu la pembeni. Tunasimama tena kuyakiri upya majina yetu. Lazima tuwe imara, lazima tusimame, lazima tujiamini. Roho ya ukuu ionekane, roho ya kibali ijitambulishe, roho ya heshima ikaonekane kwenye majina yetu. Na Yesu akasema, Simoni Bar-yona, Tangu leo hutaitwa Bar-yona, hutaitwa Kefa, hutaitwa Pita, hutaitwa Mwamba, na kanisa litajengwa kwako, na Mungu akusaidie anapokutazama hakuita kwa jina jipya kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya, nami nitakuita kwa jina jipya kwa kinywa cha Bwana, maana umenifurahisha. Na Mungu akufurahishe, akutamke upya kwenye huo mtaa, akutamke upya kwenye biashara, akutamke upya kwenye kazi, akutamke upya kwenye ukoo, akutamke upya Yesu, in Jesus name of Nazareth. Ikawe jina jipya kwako tena, ikawe jina jipya kwako tena. Haiwezekani tukatembea na majina ya aibu, haiwezekani kabisa. Ifike wakati tuone kwamba tunatambulishwa vipi. Unatambulikaje mama? Unatambulikaje kwa jina lipi? Kwa jina zuri au kwa mali nyingi? Unatambulika kwa jina zuri au kwa kesi nyingi? Unatambulika kwa jina zuri au kwa migogoro mingi? Unatambulika kwa jina gani? Yesu akamwambia, wewe tangu leo sio Simoni, huyu mwenye maana ya kuyumbayumba, huyu ambaye nikimpa kanisa sasa analiuza kesho anapiga. What if kanisa wangemwachia Yuda? Oi, lishapigwa bei zamani, zamani kabisa, limeshauzwa vizuri. Lakini alipotazama akaona, hapa kuna mtu ambaye nisipombadilishia jina, ile nguvu nyuma ya jina itamtesa. Mungu alipomtazama Ibrahimu akaona ndani ya Ibrahimu kuna utasa, akasema no, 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 no. Huyu mtu anaweza kuwa baba wa mataifa, anaweza kuwa mtu wa imani, lakini lazima tuchenji nguvu nyuma ya jina. Ukifuatilia jina la Ibrahimu, ndani yake kuna maana ya utasa, kuna maana ya kutokuzaa, kuna maana ya kutokuongezeka. Kwa hiyo Mungu alipotazama akasema no, we need to change from Ibrahim to Abraham to Ibrahim, ili tuweze kumwachilia kile ambacho kinamstahili. Nataka nikwambie jamani, tusibebe majina ambayo hayatutambulishi vizuri. Kuna majina yametutesa, kuna majina yatupi kuzaa, kuna majina yatupi maongezeko, kuna majina yametufanya tustaki, lakini lazima ifike wakati nguvu ya jina itusaidie. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 inasemaje? Mathayo sura ile ya kwanza, namalizia na Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 inasema hivi. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18 mpaka 21. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kama vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina la Yesu, nawe utamwita jina lake Yesu. Sikiliza hapa, amempa instructions za kumzaa Yesu. Amesema nawe utamwita jina lake Yesu, lakini hakuishia hapo, akaendelea akasema maana yake nini? Maana ya Yesu ni nini? Maana yake ni kwamba yeye amebeba nguvu ya kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Umeelewa? Manake jina Yesu limebeba nguvu ya kuwaokoa watu na dhambi. Limebeba nguvu ya kuwaokoa watu na dhambi. Yesu ni Mezaya, mpakwa mafuta, lakini nyuma ya jina la Yesu ambayo limebeba mafuta, mafuta yale yana nguvu ya kuwaokoa watu na dhambi. Kwa hiyo Ndio maana akisema kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako umeokoka. Maana yake nini? Yesu anapokuwa kwenye maisha ya jina lako, hakuna dhambi, hakuna vita, hakuna vifungo, hakuna mauti, hakuna kukataliwa, kwa sababu jina Yesu maana yake ni jina ambalo limebeba upako wa kuwaokoa watu na dhambi. Na ndio maana Paulo akasema utakapomkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako utaokoka. Maanake hakuna wokovu mwingine tunaopata nje ya Yesu, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu ya kutuokoa sisi na dhambi na mauti na vifungo na hila na mikataba na mizimu na uharibifu. Kwa hiyo lazima jina la Beatus liweze kushinda, maana ya aliyeliita lazima niliunganishe na jina la Yesu, ili jina langu liokolewe kutolewa katika vifungo vya giza, litolewe katika dhambi, litolewe kwenye utumwa. Lazima jina la Yesu liunganike na majina yangu. Nitatambulika vipi mimi bila huyo Yesu? Kwa hiyo lazima katika stori zote nazofundisha, katika maneno yote, lazima uwe na Yesu. The concluding part, conclusive part, uwe na Yesu. Usipokuwa na Yesu hata ungeitwa jina Emanueli au akakubatiza Yesu mwenyewe. Yaani wewe leo ukienda kanisani sasa mtoto wake anaitwa Yesu, haina shida. Hautakuwa na nguvu ya kutuokoa. Lazima uwe na Yesu original. Lile jina Yesu original liwe ndani yako. Maana hata katika Biblia, katika tamaduni za Kiyahudi alikuwa mtu anaitwa Bar Yesu. Walikuwepo watu wenye nguvu za mapepo wanaitwa Bar Yesu, na walitembea na nguvu hizo, na walifanya ushirikina walivyoweza, na walifanya uganga walivyoweza. Unaweza kumuita mwana wako, mtoto wako Emanueli, na baada akawa fara tu, akaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wewe. Kama hana Yesu, hiyo Emanueli ni bure. Kama hana Yesu, hiyo Mariamu ni bure. Maana hata majini yako yanayoitwa Mariamu, Waislamu wana majini yanaitwa Mariamu. Haina maana ukimwita mtoto wako Mariamu na amekuwa bikira. Haina maana hiyo, my dear. The power behind the name is Jesus Christ. Nguvu nyuma ya jina lako ni Yesu, atakaye kusaidia kukuokoa na vifungo, atakaye kusaidia kukutoa kwenye mateso, atakaye kukusaidia kuwa somebody in future. In Jesus name. Sijui kama mnaelewa hapa asubuhi ya leo, ninasimama kwenye lango la asubuhi kwenye ibada hii kuyatamkia majina yaliyoandikwa, majina yaliyochorwa, majina yaliyobatizwa, ya kwamba iko nguvu ya Yesu itakusaidia kukutoa kwenye vifungo. Lazima kuikiri, lazima kuikiri. Yabesi akamlingana Mungu, akamwendea Yesu, akamwambia from today sikubali huzuni inayotawala jina langu, sikubali huzuni inayotawala maisha yangu, ninahitaji amani, ninahitaji furaha. Bwana akamsikia. Tangu wakati ule Yabesi akawa na furaha, tangu wakati ule ukuu ukaongezeka. Wakina Danieli wakabadilishiwa majina, lakini wakajifungia vyumbani, wakasema sisi hatutajiunganisha na mizimu ya nchi, hatutajiunganisha na uharibifu wa nchi, tunatembea na huyu Bwana. Bwana akawalinda, Bwana akawasaidia, Bwana akawatambulisha. Ukuu haukuondoka, maana wale ulikuwa ni uzao wa kifalme, nami ni uzao wa kifalme. Kwa jina la Yesu nimezaliwa katika uzao wa Yesu. Maana Biblia imesema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sisi tunaketishwa na Bwana. Majina yako yaketishwe na Bwana, maisha yako yasaidike na Bwana, njia zako zielekezwe na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu maana ya jina Yesu ni kukuokoa na dhambi.
Hatusikii.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie kwa kweli. Katika hiyo jina la Yesu ndilo pekee linabeba neema ya kututambulisha kwa upya, neema ya kututambulisha kwa upya, neema ya kusimama pamoja na sisi kwa upya, jina la Yesu peke yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima ifike wakati uelewe kwamba Mungu anapojitambulisha kwenye jina lako, hajitambulishi tu kwa sababu umesimama kwa namna fulani. Lazima ifike wakati ujue kwamba Mungu huyu ambaye ambaye ametufia msalabani, jina la Yesu ambalo limebeba maana ya kututoa katika dhambi. Anasema utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo jina la Yesu Mezaya, mpakwa mafuta, lina nguvu ya kuondoa dhambi. Na kwa kuwa kila jina lina nguvu nyuma yake, maana yake sisi ni kujiunganisha na hilo jina la Yesu ili kuweza kuachilia uweza wa kushinda kila dhambi, mateso na hila za kuzimu. Na leo hii tumepewa wajibu wa kutamka majina 20. Tunayo majina 20 ya kutamka hapa, lakini kutamka majina yako kwa kadri ambavyo Mungu anakupa neema ya kuyatamka. Fika wakati na wewe pia upate mzigo wa kuyatamka majina yako upya tena, ya kuyatamka upya. Na unapoyatamka lazima uyaunganishe na hili jina, jina la Yesu. Kwa hiyo tunazo dakika 20 hapa za kuomba, za kutamka majina haya. Hakikisha Mungu anakupa neema na fursa ya kuyatamka majina yako. Kama kuna jina lolote hapa nishakwambia la kuzaliwa, majina ya mtaani, majina ya biashara, majina kwenye familia, majina kwenye ofisi, kila jina ambalo umepewa, angalia power behind it, lina nguvu gani? Waliokuita walimaanisha nini? Walikuwa na nguvu gani nyuma, ili uweze kujua namna ya kwenda, uweze kujua namna ya kwenda. Kwa hiyo nitaomba tuombe pamoja kwa dakika hizi kidogo zilizobaki kwa ajili ya majina haya 20. Hakikisha unatamka jina la mmojawapo ya hao ambao nimewatamka: Agnes Mlokozi, Francia Ulio, Dorothea Isaac, Joseph Nasaria, Happiness Vaeli, Janet Nyakato, Eunice Ngoro, Jenny Batezi, Margaret Ndokole, Glory Gloria, Gloria Glowe, Agnes Kapinga, Kalimerina Moshi, Jackie Mosha, Jenny Songo, Kokushabakiza, Irene Charles, Kika, Margaret Mroso pamoja na Happiness Cosmas, Lydia Mrokozi na Neema Mwakila. Pata fursa tu ya kutamka mmojawapo kati hawa. Ninaamini Mungu atakusikia na kwa namna ambavyo utaendelea kujiombea. Basi tunaingia katika maombi kwa dakika hizi chache. Hakikisha na wewe pia unatamka kwa kadri ambavyo Mungu anakupa mzigo. Unaweza kufungua maiki tukaomba pamoja ili Mungu akupe neema ya kutembea pamoja nasi, na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishie daima na milele, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalihimidi na kulibariki jina lako kuu lipitalo majina yote, lile jina la Yesu lenye mamlaka ya kuokoa dhambi na uasi, lenye kutusafisha na kutuondolea kila hila na uharibifu katikati yetu. Ni jina pekee ambalo likitamkwa mapepo huondoka. Ni jina pekee ambalo likitamkwa vifungo vinaondoka. Ni jina pekee ambalo likitamkwa watoto wako wanapata uhai, wanapata namna ya kwenda, wanapata nguvu, wanapata uweza. Neema yako e Bwana ikasimame kwa ajili ya majina ya watoto wako. Achilia uweza na nguvu na kibali katika mioyo ya watoto wako ambao unawapa mzigo wa kuombea majina yao. Yako majina ya nyumba zao, yako majina ya koo, yako majina ya biashara, yako majina ya mahali mahali. E Bwana, kila mtu amebeba anahitaji neema ya kutembea katika jina hilo, katika ushindi. E Bwana, yako majina ya watoto wako wameitwa kazini, yako majina wanaenda, yako majina yameandikwa, mengine yamechorwa, mengine yamefungwa katika vifungo vigumu, lakini jina la Yesu pekee linalofungua. E Bwana, achilia uwezo wa nguvu ya jina lako e Bwana katika majina ya watoto wako hawa, katika sauti hizi, katika maombi haya Bwana, watoto wako wanakiri majina yao kwa upya, watoto wao wanakiri majina yao kwa upya e Bwana.
Amani.
Ndiposa nami naachilia damu ya Yesu ya nguvu ya kibali ikatembee katikati yao, ninapoinua majina ya watoto wako kwa habari ya Agnes Mlokozi, kwa habari ya jina la Agnes Mlokozi, e Bwana, ninalichovya kwenye damu ya Yesu, neema na kibali na uwezo ikatembee na jina hili Bwana, jina la Francia Ulio ninalichovya kwenye damu ya Yesu, jina la Dorothea Isaac ninalichoma kwenye damu ya Yesu, e Bwana, kinyume na ajali na mauti na uharibifu, kinyume na vita na mikataba ya giza, ninayafunika majina haya kwa damu ya heshima, ninayafunika majina haya kwa kibali, ninayafunika majina haya kwa uwezo wa kifalme.
Tunakuja kwa Bwana, tunanyenyekea kwa kwa ajili ya majina Bwana, watoto waipokea yake. Bwana, tunawainua, tunawainua ewe Bwana, tunawainua ewe majina yao Bwana, tunawainua Bwana, tunawainua kwenye huduma, Bwana, kwa uweza wa kifalme, ukawe pamoja na hili jina Bwana Yesu, Bwana kila Bwana Yesu, Bwana yote yanayopita ndani yako kwa kila jina iliyopotea, oh roho yanayofuatilia, Bwana, zile roho za mauti, mauti ya afya, Yesu, kila majina ndani ya tunainua maana Kila Baba usimwone
Mungu ishie daima na milele, neema yako iwe juu ya majina haya, neema yako apate kuwa juu ya majina haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Josephine Salia ninalifunika kwenye damu ya Yesu, Ninalilinda kinyume na mabaya, kila na mitego ya
Tunatuma damu ya Yesu
ustawi,
giza
kupiganisha majina,
mwangalie e
ninalifunua kwa damu
tunatuma damu ya Yesu
Bwana, maisha yake
inenayo mema. Jina
kuwafanya yaliyo mema
utayajua, na yeye
la mtoto wako Josephine
kwetu.
ndani ya kwako,
Sarika ninalifunika
Tunatuma damu ya Yesu kwenye
piganie vile
hata wakati e Bwana.
mikoa na vijiji na
e
Jina la
wilaya na taifa
Bwana, piganie
mtoto wako Happiness
Tanzania.
ndani ya kwako e Bwana.
Faeli Ikonora e Bwana,
Tunajua majina yamebaki na madhabahu
Simama
ninalifunika kwa damu
zilizofanya
Bwana, ukawe
inayonena mema,
tunatuma damu
nguzo kwenye madhabahu Bwana, kila nguzo ambayo mfalme Bwana, vita
ninaliunganisha na kibali cha jina la Yesu. Jina hili e Bwana ninalitenga na dhambi na mauti, uasi na uharibifu katika jina la Yesu.
vyote vita vita
Jina la Janet Nyakato Aristi, jina la Eunice Ngoro, ninayachovya
Kila maagano ya mzimu waliopeana kupitia majina
kwa jina la Yesu
kwenye damu ya Yesu.
ili kuharibu
Kristo wa Nazareti,
Neema ya ajabu ikawe juu ya jina haya, neema ya ajabu
mazingira tunayotangaza. Tunaomba damu ya Yesu,
kila kuanzia ulio
ikayafunike majina haya.
tunaomba damu ya
Yatalindwa na Bwana, yatahudumiwa na wewe Bwana,
maombi katika hali yake ya mtu mzima.
tunaomba
E Bwana, mtoto rudi ili jina lake ukalitakasa.
yatafunikwa na wewe Bwana. Majina haya Bwana ninayalinda, ninayafunika kwa damu inenayo mema.
Tembea damu ya Yesu, tembea na huyo mama, tembea Bwana, na ndoa
Jina la Jeni Batezi, jina la Margaret Dokome, jina la Gloria
Inapokuwa
yake, na ndoa yake ukapiganie
Glowe, ninayafunika kwa damu ya heshima,
inajua kila kilicho
ukapiganie
ninayafunika kwa damu ya neema.
na ikawa aliyopewa Eric
Mungu ishie daima na milele, ukayalinde majina haya, ukayaongezee kibali, uyatenge na mauti, uasi na uharibifu.
Tena simama nao Yesu, majina haya naomba na haya anayoombewa Mary ninamleta mikononi
Jina la Agnes Kapinga,
Lakini jina lake
mwako.
jina la Kalimelina Moshi, jina la
lililopewa tunalitakasa
Simama simama
Jacqueline Mosha, jina la Jenny Songo na jina la Kokusha Bagiza, ninayachovya kwa damu ya Yesu.
simama Yesu, naomba
minyororo.
Kawe na baraka juu ya majina haya e Bwana,
na madhabahu
endelea
ukayalinde usiku na mchana, kinyume na
kwa jina la Yesu.
Yesu, haijalishi
mauti, kinyume na uharibifu,
wape
yake kile
kinyume na hila, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
mawazo yao Mungu, endelea
hilo jina
Jina la Irene Charles Kika, jina la Margaret Augustin
Yesu, wafungue majina yote yanayoitwa tuendelee
damu ya Yesu.
Rosso, jina la
mambo
Kitambulisho kitambulisho wewe ni Baba, sio mimi.
Happiness Cosmas, jina la Lydia Murokozi, jina la Neema Mwakila,
Mungu, tunaomba
wape afya njema,
ninaifunika kwa damu
Ufalme
baraka Yesu, ukiwa wewe Yesu, usiwasahau husahau wewe kwa Mungu.
inenayo mema, ile damu ya Yesu, ile damu ya kibali. Majina haya Bwana nimeyafunika kwa damu ya neema, nimeyafunika kwa damu ya neema.
Asante. Bariki George kule
Funika kwa damu ya Yesu.
Majina haya e Bwana yataitwa heri usiku na mchana,
aliko Yesu, amefika Mtakatifu, abariki
Yaitwa heri, yakabarikiwe, yakawe anatumikia shauri
yatalindwa dhidi ya mauti, yatalindwa na ubaya wa kila namna.
akae katika
lako, yakawe
Hayatakuwa majina ya utumwa,
uvuguvugu wako Yesu, akiliita
afya, yakawe
hayatakuwa majina ya vita,
jina lako Yesu msikilize,
uzima. Shetani asikutawale,
hayatapita kwenye uharibifu,
akikuita msikilize Yesu,
adui asikukanyage.
hayatapita kwenye dhambi.
Kwa damu ya
Ni majina e
anamuinuka
Yesu ukawe
Bwana
yeyote anayeliita
nguzo
tumeyatamka,
jina lako ni amekusudia
kawe nguzo kwao, e
tumeyaombea,
kutimiza wewe,
Bwana. Tembea na majina haya,
tumeyachovya kwenye damu ya Yesu,
hata kama ni mchawi, akiliita
tunajificha kwenye kisima cha
yakalindwe na wewe Bwana,
chawi Yesu,
Yesu.
yakalindwe na wewe Bwana,
ligeuze likawe jema
Bwana,
iwe usiku iwe mchana.
kwake.
tembea nao,
Asante ni katika jina la Yesu Kristo Mwana
Majina haya tunayaondolea vifungo, vifungo vya kila namna, vifungo vya giza.
kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kata hizo kamba, hiyo minyororo,
Achia majina haya, achia majina haya hapo kwenye ndoa.
hiyo vifungo vya ajali, ajali, magonjwa, tunakata hizo kamba, hiyo minyororo, tunatangaza potea.
Kama kuna vifungo ninavikataa hapo kwenye uzao, hapo kwenye kazi, hapo kwenye biashara, hapo kwenye kazi zao.
Yesu mwangalie Bwana, kawe nguzo ya moto kwake, uwe nguzo ya moto e Bwana, umweke malaika wakamzingire popote alipo, na ndoa yake na watoto wake, piganie Bwana, piganie na kutetea kwa jina la Yesu Bwana.
Neema ya kifalme ikafunike haya majina, neema ya kifalme ikatembee na haya majina katika jina la Yesu. Uweza wa kifalme ukadhihirike. Majina haya e Bwana ni ya kwako Yehova, ni ya kwako Mtakatifu. Tumeyafunika damu ya heshima, tumeyafunika kwa kibali cha msalaba.
Pamoja na
Tunasimama kinyume na majina mabaya yaliyonenwa kwenye maisha ya watu haya, na yamenenwa vibaya kwenye biashara zao, yamenenwa vibaya kwenye kazi zao, yametamkwa vibaya hapo kwenye mitaa, hapo kwenye nyumba zao, mahali kokote walikowahi kuyapeleka kwa waganga, ili majina yao yafungwe, ili majina yao yaharibiwe.
tunafunika kwa damu ya Yesu. Angalia Mtakatifu, angalie Yesu. Asante, asante Mungu, asante Roho asante Usiwache tuhangaika, usiachie majina yetu sisi Yesu, usituache Yesu, usituache Yesu. Takasa nyayo zao, takasa mikono yao, takasa macho yao Yesu, watakachotangaliwa kitanganyika.
Haitakuwa, haitasimama tena katika jina la Yesu. Mahali kokote yalikotolewa kafara, mahali kokote yalikofanyiwa tambiko, mahali kokote yalikoabudiwa kimungu, nimeifuta kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, simama Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Roho Mtakatifu, simama Yesu.
Hakuna nguvu ya miungu tena itatembea kwenye majina haya.
Tunafuta mabaya yote, tunafuta mabaya yote kwa damu ya Yesu, tunafuta mabaya yote juu yao kwa damu ya Yesu.
Intention ya muhitaji, kusudio ya walioita, kama ilikuwa ni kusudi baya, nimefuta hayo makusudi mabaya kwenye jina la huyu mtu, kwenye jina la huyu mtu.
Bariki Bahati, ninawachovya katika damu ya Yesu pamoja na mimba yake Yesu, mtoto aliyoko tumboni, ninaendelea kumtakasa kwa damu ya Yesu, ninamtakasa kwa damu ya Yesu, ninawachovya katika damu ya Yesu.
Simama kwenye jina la biashara yake, na hapo kazini, cheo alichopewa ni jina. E Bwana, tunayachovya kwenye damu ya Yesu, tunalichovya kwenye damu ya Yesu.
Pili aliyoko kule, bariki kwa yote ambayo anayatoa Mungu Mtakatifu, na yote wanayoyafanya pale yakaishie pale Yesu, yaliyoko ndani ya nyumba yetu yasitoke nje Yesu.
Huzuni haitaambatana haya majina, uharibifu hautakuwa juu ya haya majina, hila hazitakuwa juu ya majina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Kuna mabaya, kuna mahali ambapo kila saa ameenda kwa uzuri Yesu, lakini hakikisha anabaki ndani kwetu Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na ikawe heri kwenye majina haya, ikawe baraka kwenye majina haya, ikawe neema kwenye majina haya. Ninayahifadhi kwenye damu ya Yesu.
Asante Yesu, sifa na utukufu ni kwako Yesu.
Neema na uwezo wa kifalme ukawe juu ya majina haya, baraka ipitayo akili na uwezo wa kifalme ukawe juu ya majina haya.
Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa Yesu. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Asante kwa Yesu, sifa kwa Yesu.
Ninayafunika kwa damu ya heshima, ninayainua kwa kibali.
Ninayafunika kwa damu ya Yesu,
Cha heshima.
Kwa damu yako nzuri Yesu, ninainena mema.
Mamlaka zote za giza hazitasimama juu ya majina haya.
Asante Yesu, asante Yesu,
Vifungo vya koo havitakuwa juu yao, vifungo vya mizimu, magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi, mionekano ya kurithi kupita kwenye majina.
wewe ni usitusahau mahali ninamwombea mama Rose, nisikie namwombea amani, afya
Toka, achia haya majina, toka, achia haya majina katika jina la Yesu.
huyu ni mama yangu, alinipa chakula amenibariki
Mungu uliye mwaminifu, tunaachilia na sadaka zetu katika madhabahu yako tunapokushukuru kwa ajili ya Timu Juni, watoto wako walioachilia sadaka zako.
Yesu, mbariki Mungu asante.
E Bwana, ninaendelea kuunganisha ile sadaka na ibada ya majina na ibada ya uzao na ibada ya watoto waliobebwa katika matumbo yao na neema ya kuzaliwa.
Kila kilicho nacho Yesu tunaachilia kwetu. Yesu, tunaachilia baraka.
Ile sadaka iliyoachiliwa, e Bwana, katika madhabahu hii naiunganisha na damu ya Yesu, ikawe ni sadaka ya manukato ya baraka na kibali kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya matumbo, uzao wa kiungwana, neema ya ukuu, uwezo wa kuwa na ukuu ndani yao ukasimame katika jina la Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu, tunabariki Yesu katika Yesu, majina hii ninaachilia baraka Mungu ajili Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kubariki.
katika jina la Yesu. Ninabariki Bwana kila kilichozaliwa kwenye mwezi wa sita, tunakihifadhi kwenye mikono yako iliyo hodari majira haya na muda huu, Bwana, tunapotembea tena na majira ya miezi 6 mbele yetu, tunaachilia ulinzi, jina la mwezi wa 7, jina la mwezi wa 8, jina la mwezi wa 9, jina la mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni majina tunayachovya kwenye damu ya Yesu. Masaa ni majina, dakika ni majina, ratiba ni majina. Tunakabidhi mikononi mwako, tunakataa vifungo, tunakataa mauti, tunakataa uharibifu, tunakataa ufuatilizi wa kipepo, maroho ya giza, roho za kuferi na kushindwa tunazikataa katika majira haya ya miezi mingine 6. E Bwana, tunapoweka wakfu miezi 6 mikononi mwako kwa sadaka na maombi, tunapoweka wakfu na familia na uzao na watoto na nyumba na ratiba na uchumi na afya zetu, tunakabidhi mikononi mwako kila kilichoitwa kwa jina tunakiunganisha na jina la Yesu. Kila kinachotamkwa kwa jina tunakiungamanisha na jina la Yesu, lenye kushinda dhambi, lenye kusamehe, lenye kuleta nguvu, lenye kuhuisha, lenye kupatanisha, lenye ukombozi. Robo saka ramanda riko robo saka, Mezaya wa Lord, Mezaya wa Savior, mwenye jina zuri, dhihirika kwenye maisha ya huduma hii ya The Family of Praying Women. Na hili ni jina e Bwana, na hili ni jina e Bwana, na hili ni jina e Bwana. Tunaliunganisha na damu ya Yesu, tunaliunganisha na uwezo wa ibada, tunaliunganisha na kusudi lako. Robo saka ramanda rikanta rabo serekende riando robo saka. Kila majina mabaya yaliyowahi kuitwa kwenye maisha yetu tumeyafuta, tumeyafuta. Hatuungani na vifungo vya majina hayo. Tumeitwa tukiwa wadogo, tumeitwa tukiwa wakubwa. Ninayafuta majina hayo kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ya jina baya halitakuwa kusudi letu, halitakuwa mwonekano wetu, maana umesema heri jina zuri kuliko mali nyingi, heri jina zuri kuliko mali nyingi. Haja tutambulike kwa majina mazuri, si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya utajiri, bali kwa sababu ya jina lenye baraka, kwa sababu ya jina lenye ushindi ndani yetu. Ndiposa Yehova, ninakusihi, batilisha majina mabaya, badilisha mitazamo mibaya, hila za giza, mikataba ya uasi, mahali kokote ambako majina yetu yaliandikwa na kalamu nyekundu, yalichorwa, yaliungamanishwa na mamizimu, yalizikwa mahali, yalitamkwa kwenye vibuyu vya waganga, ndiposa tunaziangusha hizo ngome. Toka, achia majina yetu, tunarejesha tena amani. Majina yaliyoambatana na huzuni, toka, achia. Majina ambayo yameambatana na magonjwa, toka, achia. Majina ambayo yameambatana kukataliwa, toka, achia. Majina ambayo yametuotea hali ya kutokupendwa, kutokuwa na kibali. Leo hii e Bwana, tunasimama kwenye malango ya siku, malango ya mwezi, tunaomba neema tena upya, tunaomba neema upya tena. Huisha majina yetu, huisha majina yetu yawe sawa sawa na kusudi lako. Ndiposa ukamwambia wewe Simoni wa Bar-yona, tangu leo utaitwa Petro, maana na kuweka kuwa mwamba katika kanisa. Ndiposa Ya kwamba milango ya kuzimu haitamshinda, milango ya kuzimu haitamshinda. Ndiposa na sisi tunasimama kinyume na mamilango ya kuzimu, ufatilizi wa kuzimu, ufatilizi wa matambiko. Tumetamkwa tukiwa wadogo, tumelithishwa tukiwa wadogo, tumeunganishwa tukiwa wadogo. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana ni wewe Yesu unayetupa mamlaka ya kushinda milango ya kuzimu, ya kushinda kila vita. Ndiposa naunganisha majina ya watoto wako hawa kwa sadaka na kwa maombi. Wakumbuke watoto wako, kile wanachotia bidii kufanya kikawe na baraka, kikawe na neema, kikawe na mlango mzuri. Yako majina ya vijiji yana majina mabaya, yako majina ya vijiji yana tafsiri mbaya, yako majina ya vijiji yameitwa kwa ubaya, lakini leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu we declare the new revelation katika majina ya vijiji, ya mitaa, ya mikoa, ya nchi, mahali ambako tunapita, maadam kuna jina, tunapitisha jina la Yesu. Neema yako e Bwana ikatembee na sisi tena. Ninapomwinua mtoto wako Dorotea, kumbuke Yehova, mpe tena uzima katika mwili wake, ponye na majeraha, mgange mwenyewe Bwana, msaidie kwa karibu, uweza wako katembee pamoja naye. Sante kwa ajili ya mtoto wako wa Juna, ambaye tunaamini Mungu umeendelea kumsaidia katika hali ya kuona kuumwa, umeendelea kusema kwa ajili yake. Sante kwa ajili ya wagonjwa walio katika huduma hii, walio katika ibada hii ya alfajiri ya leo. Tunakataa jina la kuwa mgonjwa, tunatamka jina la uhai, jina la uzima, jina la kustawi. Wanaopita kwenye shida za kansa, tunakataa majina ya kansa, tunaita uzima kwenye miili yao. Wanaopita kwenye sukari, wanaopita kwenye presha, yako majina mabaya, wamesema ni ugonjwa wangu, tumekataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Tunaita jina jipya likawe kwenye maisha ya mtu huyu, jina la uponyaji, jina la uzima, jina la afya njema. Tunalikiri kwa mtu huyu. Wanaopita kwenye trauma, kwenye sonona mbalimbali, kwenye stress mbalimbali, kwenye kukata tamaa, ninawaombea ujasiri, uhodari wa kutembea, neema ya kusimama tena. Wanaopita kwenye hofu, neema ya kuwa jasiri ikawe ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaombea siku nzima, ninaombea taifa la Tanzania wakati wa majira mengine haya, e Bwana, tembea nasi Bwana, ukatusaidie. Mungu ishie daima na milele. Sante kwa ajili ya siku hii ya Jumatano, ninaikabidhi mikononi mwako. Hii ni siku e Bwana, imeandikwa, imechorwa, tumeiungamanisha na damu ya Yesu, tunailinda na ajali, mikosi na mauti, uasi na hasara, uharibifu na kila aina ya ubaya wa giza hili. Tunaifunika siku hii njema, tukifunika e Bwana hata ratiba na mipango tulio nayo. Sante kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioko nchini wa Marekani, ninawakabidhi mikononi mwako Yehova, ukawalinde. Tembea nao Yehova, mkono wako ukapate kuwa juu yao wakati huu wa usiku. Wape neema ya kulala vizuri na kuamsha wakiwa wazuri. Ninawakabidhi mikononi mwako, kinyume na magonjwa ya ghafla, kinyume na mauti, kinyume na ufatilizi na hila za giza. Neema yako Yesu ikawe juu yao. Sante kwa ajili ya hawa walioko hapo UK, ninawakabidhi mikononi mwako. Neema yako ikatembee pamoja nao, wasaidie Bwana katika hali ya upweke, ukawainue mwenyewe, ukawakumbatie. Mkono wako ukatembee pamoja nao katika ratiba walizonazo, mipango walionayo, kila wanachokifanya Bwana ninakikabidhi mikononi mwako, hapo Ujerumani, hapo Saudia, hapo Kongo. Neema yako Yehova ikawe juu ya watu hawa, mkono wako ulio hodari usituache. Tulioko Tanzania, tulinde, tuongoze, tufunike kwa damu ya heshima, mamlaka yako ikatutambulishe. Robo sakaramanda, tukumbuke kwenye eneo la uchumi, tusaidie Bwana, tuongeze maradufu, tupe neema ya kutabasamu, tupe neema ya kupiga hatua, tupe neema ya kushinda kila mikataba mibaya, majaribu na hila za giza. Bariki e Bwana trademark zetu, bariki e Bwana vyeo, nafasi ambazo umetupa, tunazikabidhi mikononi mwako Yehova, usikiaye kutoka mbinguni, na ukabariki ratiba za vikao vya kamati vitakavyoanza mwezi huu Bwana na wiki hii Bwana, na vikabidhi mikononi mwako.
Kila jina la mwanakamati nalikabidhi mikononi mwako, nalichovya kwenye damu ya Yesu. Maandalizi, ratiba zote naziweka wakfu mikononi mwako. Tembea nasi Mungu uishiye daima na milele. Wewe peke yako unayestahili. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao umewapa mzigo wa kuomba. Sante kwa ajili ya kila aliyeomba. Sante kwa ajili ya kila utulivu na unyenyekevu unaoachilia kwenye mioyo ya watoto wako Bwana. Pokea sadaka hii ya maombi, manukato mazuri madhabahuni kwako. Utusikie Bwana, yasiwe makelele, yasiwe uchafu, isiwe ibada ya sanamu, bali ikafanyike kuwa ni ibada ya heshima bako. Majina yetu Bwana unayabariki mwenyewe. Tunanyenyekea chini ya kichwa chako Bwana, tuhurumie, tusamehe tunapotamka kwa uovu, tunapotamka kwa tamanio yetu wenyewe Bwana, utusamee Bwana, maana umesema tujui namna ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu tuongoza. Tufundishe Bwana, tunapoomba kwa matamanio, tunapoomba kwa asili zetu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, isiwepo maombi ya ibada za mizimu wala maombi ya sadaka za uharibifu, bali yakabebwe na wewe Mungu wetu, wewe utufundishaye kuomba, uliyejaa huruma na rehema, na ukatuhurumie. Nimewabariki watoto wako hawa, nimebariki ratiba zao. Sasa e Bwana, tunapotawanyika, neema yako ikapate kutembea nasi, hatua za mtu huyu Bwana zikalindwe na wewe, atakapokanyaga, atakakopita, akaitwe heri na heshima. Utukufu wako ukamfunike Bwana, uso wake na paji la uso wake likatambulishwe na wewe Bwana, maana umesema nuru za uso wako zikapate kutembea pamoja nasi. Nuru za uso wako zitatungaza, nuru za uso wako zitatungaza. Mngaze nuru za uso wako mtu huyu, hata kama anaona hawezi, lakini we Mungu aweza kumngaza na nuru za uso wako. Tembea naye kwenye gari, tembea naye kwenye pikipiki, tembea naye kwenye bajaji, kwenye treni, kwenye ndege, tembea naye kwenye vifaa vya majini, tembea naye kila mahali. Nuru za uso wako Bwana zikamngaze mtu huyu, zikamwangazie mtu huyu, zikamfunike mtu huyu. Neema ya ajabu ikawe juu ya mtu huyu. Mungu uishiye daima na milele, pokea heshima, pokea enzi, pokea kibali, pokea mamlaka, pokea enzi na utukufu, kwa sababu unastahili. Maana wewe ni mfalme, maana wewe ni Mesaya. Wewe utusamehe dhambi na uovu wetu. Upokee heshima Baba yetu, maana pasipo wewe sisi ni bure, ni takataka hakika, hatufai. Sisi ni kama mavi bila jina lako, bila uwezo wako, lakini katika wewe sisi ni wafalme, lakini katika wewe sisi ni heshima, lakini katika wewe sisi ni kitu cha thamani. Maana imeandikwa, umetuketisha pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, tumeketi pamoja nawe, hata adui zetu hawawezi kutugusa, hata dunia haiwezi kutushinda, maana tumeketi pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, katika kiti cha enzi. Tembea nasi Bwana. Nami nimebariki ibada hii, nami nimebariki ibada ya mchana na ratiba nzima, na watoto wako hawa Bwana walioomba usiwaache, walioamka saa 9:30 wakumbuke, watie nguvu, waimarishe, na maombi yao Bwana yakaandikwe kuwa ni maombi ya manukato mazuri. Pokea heshima Baba yangu, enzi, mamlaka, nguvu na uweza, kwa sababu umesikia maombi haya, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kukushukuru, amen. Na Bwana akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake, na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Tembea nasi Yesu, tembea nasi Bwana, tembea nasi, twakuomba.
Amen. Amen.
O, tembea nasi Yesu, tembea nasi Bwana, tembea nasi, twakuomba, twakuomba Baba, twakuomba Yesu, twakuomba. Tembea nasi, tembea nasi Yesu, tembea nasi Bwana, tembea nasi, twakuomba.
Mungu akubariki sana wewe ambao umepata neema ya kuomba pamoja na sisi, lakini tumie fursa hii pia kuwashukuru sana Team Juni. Mungu awabariki kwa sadaka yenu ambayo umeiachilia kwenye madhabahu yetu. Kwa mwezi huu pia tumepokea sadaka ya Tanzania shilingi milioni moja, milioni moja point something, ambayo ni sadaka ya Team Birthday. Kwa kweli Mungu awabariki sana watu wachache ambao wanajitoa kwa moyo wa kupenda kwa bidii sana. Yaani kuna watu ambao Ukiwatazama kwa kweli tunasema tu basi Mungu aendelee kufanya kwenye maisha yao kwa namna ambavyo aendelea kujitoa kwa bidii. Mungu awabariki sana wote timu Juni. Sadaka ile tumeiombea na leo hii itatumwa kwenye madhabahu yetu kwa ajili ya huduma za kichungaji na huduma mbalimbali zinazofanyika katika madhabahu ya Family of Praying Women. Lakini Mungu awabariki sana sana kwa hiyo sadaka, na hivyo leo tutaweka listi rasmi ya timu Julai, waliozaliwa timu Julai. Kwa hiyo hatutaendelea tena kuandika majina ya kuombea kwa sababu tunayo tayari. Kwa wale ambao watahitaji kuwa wamesaulika wataniambia tu inbox, alafu majina yao nitayaandika kwenye kompyuta yangu hapa. Lakini leo tutaweka list ya timu Julai. Kwa hiyo ninawaomba wale waliozaliwa timu Julai, tutakapoweka list tafadhali chap chap tunaanza kuweka majina yenu ili tuweze kutembea tena katika mwezi huu wa saba, maana wiki ndio inaelekea katika kuanza wiki nyingine. Lakini jana tulipokea taarifa ya mgonjwa kutoka Kokshaba. Nikukaribisha sasa utupe taarifa na maendeleo ya binti yetu tafadhali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano ya leo ambayo ametupa kibali kuiona. Asanteni kwa maombi yenu. Mgonjwa anaendelea vizuri kiasi ilivyokuwa usiku wa kuamkia leo, ameweza kujitambua sasa, ndo ameweza kuona nani yupo na kutamka nani ni nani. Presha inashuka, lakini tunaamini Mungu ataendelea kuiweka sawa na mambo mengine yatakaa sawa kwa utukufu wake. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Asante, mmekuwa mkitubeba kila mara. Mungu asipungue kwa ajili ya huo moyo wa ibada. Mungu awabariki sana, tunawapenda na sisi tunawakumbuka na kuwaombea pia. Amen.
Amen, amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya binti yetu. Sorry, dakika moja usikate, usiondoke. Okay, Mungu akubariki sana kwa ajili ya binti yetu Ajuna. Tunaendelea kutamka neno la uzima na uponyaji tena siku hii ya pili, ili Mungu aendelee kuleta na uzima katika nafsi yake na katika mwili wake na wanaomhudumia, lakini pia kupata watu sahihi kugusa mwili wake ili Mungu aendelee kumsaidia.
Amen, amen.
Asante kwa taarifa hii.
Amen.
Mungu akupe neema ya kuendelea kumwombea binti huyu, watumishi wa Mungu, katika maombi yako binafsi. Kuna mtu mwingine ana jambo la kushare? Kama kuna mtu ana jambo la kushare, naomba apate nimsikilize. Share pamoja na sisi Daktari Regina, karibu. Yes, karibu daktari, umeonyesha mkono. Unaweza ukanimute. Mama Regina, karibu. Okay, kama hajafungua mic. Basi ninawashukuru sana, tushiriki pamoja sala ile ya neema. Neema, unaweza kufungua mic.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Baba na ushirika
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika
vikae nasi
Sote
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana jamani, muwe na siku njema, enendeni kwa amani ya Bwana.
Amen.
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 Amen. Barikiwa pia mchungaji.
Amen.
Amen, amen, amen.